Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeendeleza mikutano yake na wafuasi wake katika kaunti ya Kisumu, Raila na wandani wake wakiendeleza na msimamo wao kuwa hawatambui serikali ya Rais William Ruto.
Nipigwe teke sitarudi nyuma, oh, nipigwe teke, nipigwe pingo.
Kinara wa muungano huo Raila Odinga akisema kuwa mrengo huo hautakubali mageuzi katika tume ya IEBC ambayo anasema ni ya kuwanufaidi wa viongozi wachache na wala sio kuleta uchaguzi huru na wa haki.
We will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that invite the confidence of the people of Kenya and that IEBC is seen to be non-partisan for the sake of future stability of our nation.
Raila akisema tangu serikali ya Ruto kuchukua ushukani, gharama ya maisha imeongezeka maradufu, akisema kuwa watahakikisha serikali iliyopo itasikiza malalamishi yao kikamilifu.
That being hit by rising costs of living and unable to afford basic goods and services as a result of the inhumane government policies, we support and will actively participate in any steps being taken by the people of Kenya to bring down the rising costs of food, fuel, electricity, fees and salaries.
Martha Karua kwa upande wake akisema kuwa kamwe hawatasita katika lengo lao la kuhakikisha kuwa haki inatendeka, akiwasihi wafuasi wao kutokufa moyo.
We are going to return the voice of the people. Sauti yako, hii vita sio vita ya Raila na Azimio. Hii ni vita ya mwananchi. Wewe mwananchi ndio unalala njaa.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa kwa miaka mingi wizi wa kura umekuwa kitu cha kawaida, akisema kuwa tume ya IEBC inahitaji maombi, wakisema kuwa wataiombea tume hiyo katika bustani ya Jeevanjee ili itekeleze wajibu wake bila ubaguzi.
Sasa lazima tuulizane, yaani wakisikia Raila lazima wamuibie kura. Wangapi wanasema Raila hataibiwa kura tena na mambo yamefika mwisho? Mimi nikasema, nikamwambia Raila, akaja akanambia ngoja sasa tupindue kidogo, tumuite dada Martha Karua. Martha na Raila wakaibiwa tena. Sasa ni lazima sasa tuseme you have to stand up for your right. You have to say no to electoral theft.
Viongozi walioandamana na Raila wakiwakashifu baadhi ya viongozi wa mrengo huo wanaoenda ikulu ya Nairobi kukutana na Rais William Ruto, wakisema viongozi hao wanapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Wale viongozi wote wa Nyanza ambaye wamechaguliwa kwa sababu ya baba, si ni kweli? Na sasa hii mbona wanasaliti baba wengine kwenda huko State House?
Dennis Mwendwa, Undugu TV.